Nyanja TV habari. Chama cha ACT Wazalendo leo kimezindua kampeni zake katika kata ya Mlangi pamoja na kata ya Msanja. Mgombea ubunge kwa tiketi ya chama hicho cha ACT Wazalendo, ndugu Aspenas Magina Ng'alanga mzaliwa wa Seka, amekuwa kivutio kwa wananchi wa jimbo la Musoma Vijijini. Wametokea kumpokea tena kwa imani ya hali ya juu na kudai kuwa mbunge aliyemaliza muda wake sasa basi. Na hii ni Nyanja TV habari.
Mlangi juu! Ndugu zangu wana Mlangi, na washukuru sana sana sana. Mungu awabariki.
Amina.
Ndugu zangu wana Mlangi, nimeona ni busara kubwa kuja kuwasalimia. Lakini pia nimeona ni busara kubwa kuja kuonana na ninyi, au sio?
Safi sana.
Mlangi safi?
Safi.
Naamini tarehe 29 kila mtu anakwenda kulinda kura yake, au sio?
Hakika.
Ndugu zangu wana Mlangi, nimeona ipendeze kuja kwenu kuwaeleza mambo yote ya msingi ambayo tumejipanga kuyafanya. Mimi kijana wenu Aspenas Magina Ng'aranga, ninayo dhamira ya dhati kuja kwenu na kuomba kura yenu ya ndio. Ninaomba kura yenu ya ndio ili niweze kuwa mbunge wenu wa jimbo la Musoma Vijijini, au sio? Mkinipa kura tarehe 29 zikatosha, zikajaa, zikazidi, ninawaahidi yafuatayo. Moja, nitahakikisha halmashauri yetu inarudi kwenye mamlaka ya Mlangi, au vipi? Ndugu zangu, maneno haya ninayasema kwa sababu ninajua mnayo maumivu ya muda mrefu. Kama mnarejea vizuri, kipindi Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja hapa akasema halmashauri itakaa Mlangi. Kwani uongo? Kwani ilikuja? Wachache wakajinufaisha wakabadilisha mfumo, au vipi? Tumekuja kusimama imara na kuhakikisha matakwa yote ya wananchi yanafanyiwa kazi, au vipi? Nitahakikisha halmashauri kama mlivyoomba awali ije Mlangi, au vipi? Lakini pia lile jengo Mwenyezi Mungu akitia baraka, tutafungua chuo kwa ajili ya kuongeza mafunzo kwa vijana wetu, au vipi? Ndugu zangu, Musoma Vijijini hatuna mamlaka ya kiwilaya, si ndio? Kwani tunaye DC? Si tunachukua mjini? Nipeni nafasi hiyo mimi kijana wenu. Kama mtanituma, ndugu zangu, mimi sitokuwa bubu kama mwenzangu. Na kwenda bungeni kuwatetea na kwenda kuwawakilisha, sitoogopa, ila nitajitahidi kuomba kwa ajili ya kupewa, au vipi? Huwezi ukawa bungeni siku zote wewe ni bosi tu, haiwezekani. Lazima uombe. Huwezi ukapewa dhamana na wananchi ukaenda kusinzia bungeni. Tunahitaji tupate mbunge anayeweza kuongea na kutetea maslahi ya wananchi bungeni, au vipi? Ndugu zangu, ninyi ni mashahidi, tulimpa dhamana ya miaka 10. Sambamba na hilo alikuwa ni waziri wa nishati na madini, si mnakumbuka? Tulitegemea tungepata umeme wa kutosha Musoma Vijijini, lakini kwa bahati mbaya mpaka tunavyoongea umeme bado ni shida ndani ya jimbo letu. Serikali sio kwamba haitoi fedha, fedha zinatoka, kwani uongo? Yeye hatuwakilishi vyema, hayafanyi yale tunayomtuma, kwani anafanya vikao na ninyi? Sasa tunawezaje tukachagua mtu ambaye hafanyi vikao na sisi? Maana yake hatoshi, sio? Anawaambia nyumba zenu ni kama choo chake, si ndio? Tufanye maamuzi. Kama anaamini kwamba yeye ana nguvu kubwa ya fedha, hizo fedha zikampe kura, au vipi? Kama anaamini kwamba anao wafadhili, tulitegemea Musoma Vijijini walau tu hata na kiwanda. Kwani tuna kiwanda hapa jamani? Ana wafadhili, wana kazi gani? Wafadhili mzigo wapo wapi? Anasema mimi ni profesa. Haiwezekani. Uprofesa wako lazima uwatumikie wananchi waliokupa dhamana, si ndio ndugu zangu? Vijana leo hatuna ajira. Bodaboda vijana bado hawajarasimishwa rasmi.
Lazima bodaboda waende kutambulika, au vipi? Bodaboda wapate mikopo, akina mama wapate mikopo, waongeze mitaji kwenye biashara zao. Swala la maji, ndugu zanguni, ninyi ni mashahidi. Tunakaa karibu na ziwa lakini maji hatuna. Mbunge yupo na bado anataka miaka 5. Kweli jamani? Hatoshi. Mimi nilitegemea kwamba angepata nafasi ya kutembea na meneja wa RUWASA. Anakuja anafanya vikao na ninyi, jamani, maji mnayo? Si mtasema hamna? Meneja aje hapa ajibu kwa nini hakuna maji Wanamrangi, au vipi? Kwani aliwahi kuja naye meneja wa RUWASA kumwambia jamani, hao wananchi wana shida na maji? Anapita anatimua vumbi, maisha yanakwenda. Lazima tufanye maamuzi, au vipi? Ndugu zangu, tuna changamoto za umeme. Ninyi ni mashahidi. Umeme umekuwa ni kero baadhi ya sehemu. Alikuwa waziri, tukategemea angeweza kututendea vyema, lakini sambamba na kwamba sisi tulimuona hawezi kukamilisha miradi hiyo, marehemu Magufuli aliona hawezi kabisa, ndo maana akamsafiri. Kwa hiyo hata kama tutampia miaka 5 aliyoomba, hakuna chochote tutakachofaidika. Anakwenda kustaafu, anarudi zake Afrika Kusini, hatarudi jimboni. Kwa mantiki hiyo, naomba msithubutu kumpa kura hata moja, ili siku nyingine awe na adabu. Haiwezekani, haiwezekani unakuja kwenye mkutano unakuja na askari polisi wengi. Sasa ndugu zangu, polisi ndio watampigia kura? Lazima uwe na mahusiano na wananchi. Ndugu zangu, watumishi wa umma najua wanapata shida sana. Mbunge yupo, lakini nafasi ya kukaa vikao naye nao hana. Anasema si wasomi. Unakuta mtumishi wa halmashauri ameajiriwa na serikali, lakini yeye anasema hawezi kukaa nao vikao. Kweli jamani? Kwamba hiyo elimu ilomfikisha pale sio elimu? Hatuhitaji mtu mwenye majigambo. Tunahitaji kiongozi anayethamini na kutambua changamoto za wananchi, si ndio? Mrangi safi. Yako mambo mengi nimekuja kuwaelezeni ndugu zangu. Mimi kijana wenu ninaamini mkinipa dhamana nitakwenda vizuri na nitarudi vizuri. Na kwenda kusimama, nitapambana kuhakikisha kwamba barabara ya lami kutoka Musoma mpaka Busekera inatiwa lami. Ndugu zangu, swala hili kama mnakumbuka vizuri, kipindi nipo huko CCM aliwahi kusema kwamba mkandarasi kashapatikana, fedha zishalipwa, tunasubiria kwamba aanze kujenga. Kumbe ni bla bla tu. Juzi simesikia pale kwa Mama Samia kasemaje? Anaomba barabara. Sasa tuone anatudanganya ndugu zanguni. Anaomba barabara ya nini kama alisema fedha zishatoka? Lazima ifike mahara tuamue, ifike mahara tuthubutu, tuseme huyu mzee sasa muda wake umekwisha, abaki kuwa mshauri, akapambane na miamba yake huko. Ndugu zangu Wanamrangi, lazima tukubaliane. Tarehe 29 jina langu ni la kwanza kabisa kwenye karatasi ya kupigia kura. Naombeni kura zenu, naomba kura yako ya ndio. Ninaamini mkinituma ndugu zangu, sitawaangusha, nitasimama imara, nitawatetea, lakini pia nitafanya vikao na ninyi. Changamoto hizi haziwezi kutatulika kama kiongozi aliyepo hafanyi vikao na wananchi. Anakwenda kusema nini bungeni? Ndugu zangu, eti huwa anapeleka nini kule? Si ndio kusinzia tu.
Aspenas Magina Ng'aranga anatosha kutuma na sisi maskini wenzake. Tunamjua mwenzetu vizuri, amekuwa ni mbunge asiyosikiliza kero za wananchi wa jimbo la Musoma Vijijini. Amekuwa ni mbunge wa matusi, amekuwa ni mbunge wa kutufedhehesha wananchi wa Musoma Vijijini kwamba sisi ni maskini. Lakini akasahau toka enzi na enzi utawala wa machifu na watemi, wazee wetu walikuwa wakiishi katika nyumba za matope na mikuti, wakiongoza watu na wakikaa mikutano katika miti ya mchongoma na miembe. Watu waliishi kwa furaha na waliongozwa vizuri. Tunataka tuunganeni sisi sote tukamwadhibu. Hatuna dhamana ya kumtukana, hatuna dhamana ya kumpiga, tuna dhamana ya kumwadhibu kwa kutuhasimu kwa miaka 10 yote katika jimbo letu, kwa kumnyima kura Oktoba 29 na kuziweka kwa Aspenas Magina Ng'aranga. Anatosha kutuwakilisha maskini mwenzetu.
Wakati wote ndugu zangu, kwa mara ya kwanza Naona watu wa jimbo la Musoma Vijijini wanakuwa na furaha kutoka moyoni. Kwa mara ya kwanza kwenye mikutano hii naona wana wa jimbo la Musoma Vijijini wanakuwa na furaha kutoka moyoni. Hili limenifurahisha sana moyo wangu. Na hii yote ni kwa sababu yule kijana, mtoto wetu, kaka yetu, mjomba, babu, mjukuu wenu Aspenas Magina mwana wa Ng'alanga ndo anaenda kuchukua jimbo la Musoma Vijijini.
Hapa Mlangi, Musoma Vijijini, naitwa Laurent William Mwanyanya TV.
Kwanza leo na kesho. ACT Wazalendo.